Kwamba maji yaliyokuja hapa yalikuwa mengi na matokeo yake yamesababisha karavati iliyokuwa hapa kuharibika na hivyo mawasiliano ya hapa yameweza kukatika, lakini hatua zimeshachukuliwa tayari. Wahandisi wetu wamempata mkandarasi ambaye anatengeneza hapa. Tunaona japokuwa spidi, amesema alikuja na mashine ambayo saizi haipo, imepata hitilafu, na meneja mratibu wetu wa mkoa TARURA Engineer Mkinga shaelekeza hapa kwamba jioni na baada ya ziara hii wataalamu watakuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanasimamia. Makusudio yetu ni kuona barabara hii inarudi katika hali yake katika muda usiozidi siku 5 kuanzia sasa. Na nishukuru sana wananchi pia kwa uvumilivu na kutunga mkono na kuwa pamoja na mheshimiwa diwani. Tunajua kwamba hii ni adha imetokea, lakini pale panapotokea serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inazo fedha, na ndio maana mnaona wataalamu wetu wahandisi kwa haraka tu wameweza kuchukua hatua na kuweza kufanya marekebisho haya tunayoyaona. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa uvumilivu, muendelee kutupa support na kuhakikisha kwamba nyinyi pia mnakuwa ni jicho la serikali hapa, na sisi tungetamani hali hii irudi haraka, na kwa sababu nina wataalamu hapa injinia, maelekezo yangu kwao ni kwamba wafanye usanifu wa haraka wa daraja hili, kwa sababu tumeona ukiangalia hapo unaweza ukaona ile midomo ya daraja ilivyo ni midogo, ukiangalia na ukubwa wa mto. Kwa maelekezo yangu wafanye usanifu, kwa maana ukisema usanifu wafanye design ya karavati ambalo litatakiwa kujengwa hapa liwe ni kubwa ambalo linaweza kupokea maji, na hili lifanyike haraka sana ili tuweze kupata mtaalamu ili aanze ujenzi kama ambavyo inafanyika eneo lile ambalo tumeanza nalo kwenye kata hii ya Kinyerezi.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Mmeona kutokana na wingi wa mvua zilizonyesha kalavati letu liliweza kuharibika na tumekwisha kuchukua hatua za haraka. Jana tumeleta mkandarasi na ameanza, tumeshampa ndani ya siku 5 hizi. Tutasimamia usiku na mchana hapa kuhakikisha kwamba mawasiliano yanarejea kama kawaida, na ndio jukumu letu la msingi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayakatiki na huduma inaendelea kutolewa kwa jamii. Kwa kawaida huwa tunaangalia tatizo lilikuwa ni nini. Tatizo lilikuwa ni kwamba mwanzo kakao tuliokuwepo lilikuwa ni dogo, lakini pia mvua zilizokuja zilikuja na uchafu mwingi ukaziba na maji yalikuwa mengi zaidi. Sasa tumeshafanya tathmini kuona ni nini sababu. Sababu ilikuwa ni huo uchafu na ule udogo ile kalavati. Kwa hiyo tumerekebisha hiyo kwa kufanya usanifu na tutaweka kalavati kubwa zaidi, kalavati line tatu lenye midomo yenye kipenyo cha mita 1.2 ambayo ni kubwa kuliko lile la mwanzo ambalo lilikuwa na kipenyo cha 0.6.
Mimi naitwa Lea Bernard Mgitu, diwani wa kata ya Kinyerezi. Hii barabara ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mtaa na mtaa. Hapa tulipo tumekata mawasiliano kwa sababu huku ni mtaa wa Kichangani. Unapokuja huku unakuja mtaa wa Kinyerezi. Kwa hiyo kukatika kwa barabara hii kumeleta kutokuwa na mawasiliano kati ya mtaa na mtaa. Na ukiangalia sisi mitaa yetu inategemeana hata katika mambo ya kijamii, lakini pia kimaendeleo, shule, zahanati na vitu vingine. Sasa mtaa huu unaonekana uko kisiwani. Wakitaka kuja zahanati lazima wapite hapa waende. Wakitaka kwenda shule watoto lazima wapite hapa waende wakapate huduma. Masoko yako huku, wao huku hawana masoko. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mimi nimshukuru DC pamoja na timu yake nzima, lakini nishukuru sana viongozi wa TARURA. Wamekuwa wepesi jamani, niseme tu nikiri. Zamani tulikuwa tukipiga simu I say uharaka huu unakuwa sio mkubwa hivi. Lakini Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana. Uharaka ndio tunaoutaka, wananchi wetu wanaotaka. Unaweza kutengeneza barabara lakini sio kwa wakati mwafaka. Lakini the way mlivyofika ni kwa wakati mwafaka, ina maana mmetibu tatizo kwa wakati. Kwa hiyo hilo peke yake ninawapongeza sana sana, maana tumepiga simu as if tumesema tutoe tu taarifa. Lakini cha kushangaza na cha ajabu, respond imekuwa kubwa na ya haraka sana kuliko vile tulivyokuwa tumefikiria. Kama mnavyoona hili daraja lilikuwa ni kiunganishi, lakini ni nguvu kubwa sana ya wananchi ambayo ilitumika kwa ajili ya kujenga hili daraja. Wao wenyewe walikuwa wameweka uongozi wao kwa ajili ya kulijenga. Kwa hiyo chanzo cha hapa kwamba nguvu kubwa ya wananchi wao wenyewe kwa kujitolea waliijenga. Baadaye tukapata fedha kwa kutupitia mfuko wa jimbo na kupitia mwenyekiti wao sasa alikuwa akisimamia hili daraja kwa ujenzi, ndio aliyenipa taarifa kwamba huku daraja lina hali mbaya.
Lakini pia pamoja na wananchi ambao wako majirani ya hapa. Mimi nishukuru ofisi ya DC na timu yake. Niwashukuru sana viongozi, hasa niwashukuru sana watendaji wetu wa TARURA. Wamekuwa wepesi sana sana. Unajua shida sio tatizo tu kulizungumza, lakini ukipata uharaka wa kutibiwa tatizo lako ndio furaha, ndio amani. Lakini kwa kuwaona hapa leo ni matumaini makubwa sana kwamba hili daraja letu sasa linaenda kujengwa kwa nguvu kubwa, na tumeambiwa kabisa DC kashasema mama anazo pesa. Nani kama mama
Jacob Miovela ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu mtaa wa Kifuru, lakini pia ndiye niliyehusika kusimamia hili daraja wakati wa ujenzi. Binafsi nishukuru ujio wa DC pamoja na kamati yake, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa diwani kwa sababu nimekuwa na mawasiliano naye ya ukaribu baada ya tatizo kutokea, na alituhakikishia kwamba angechukua hatua, na kweli tumeona juhudi zake. DC amefika leo kwa ajili ya kuja kututatulia tatizo letu. Ombi letu kama Mheshimiwa DC alivyosema kwamba wajenge kwa wakati, kwa sababu linabeba watu wengi, linaunganisha mitaa mingi ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea.